Tumepitia miradi ya ujenzi wa shule za mfano za wasichana za bweni katika mikoa yetu ya nchi nzima. Leo tumepitia mikoa 10, tumeona hatua mbalimbali za ujenzi zilizofikia. Kamati inampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya na hasa katika mpango huu wa kujenga shule hizi za mikoa za wasichana, shule za sayansi. Mheshimiwa Waziri, katika kazi yetu hii ya kupitia mikoa hii 10, sisi kama kamati tumeridhishwa sana na hatua mbalimbali za ujenzi zinazofanyika hasa katika mikoa yako 9 tuliyoipitia leo. Na tumeona katika mikoa 9 hii wamepita hatua mbalimbali za ujenzi, wako waliofika mpaka 80%, lakini kamati imesikitishwa sana na mkoa wa Kagera. Kwa kweli katika mkoa wa Kagera wako chini ya asilimia ambayo tumekuwa tukiitarajia. Tumeona taratibu zao za ujenzi zinaenda taratibu mno. Sasa sisi kama kamati tukuagize Mheshimiwa Waziri pamoja na watumishi wa mkoa wa Kagera kwenda kusimamia miradi ile, kuhakikisha mradi ule unafanya kazi yake kama ulivyokusudiwa na itakapofika mwezi Januari iweze kupokea wanafunzi. Kagera tarehe 27 warudi tena katika kamati hii waje kuleta commitment yao ni namna gani wataenda kumaliza mradi ule.
Mwenyekiti, nipende kusema kwamba nimepokea maelekezo pamoja na waheshimiwa wabunge wote wajumbe wa kamati. La kwanza, ukiangalia fedha imeshatoka tangu Januari. Kwa katika mikoa yetu na wilaya kwanza hawana kisingizio cha aina chochote. Sababu miradi mingine huko nyuma ilikuwa historia ni kana kwamba labda fedha zimechelewa. Kwenye hii TAMISEMI wametimiza wajibu wao, Wizara ya Fedha wametimiza wajibu wao kupeleka hela kwa wakati kuhakikisha kwamba hakuna kinachokwama. Lakini la pili, na sisi kwa upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI tulitoa maelekezo kuhakikisha kwamba inapofika tarehe 31 Disemba mwaka huu, basi madarasa na miundombinu yote kama ambavyo bilioni 3 zile zilitolewa katika kila mkoa kuhakikisha kwamba zimetumika ipasavyo kwa vigezo, lakini kwa miongozo ambayo ilitolewa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nipende tu kusema kwamba kwa upande wa mkoa wa Kagera, kama ambavyo na nyinyi mmesikitika, tutalichukua kwa upande wetu na tutaenda kuweka kambi huko kwa Kagera, Mwanza na mikoa mingine yote ambayo pia iko nyuma katika utekelezaji, kuhakikisha kwamba inaendana na kasi, kuhakikisha kwamba by tarehe 31 mwezi wa 12 inakamilika, lakini la pili bila ku compromise ubora uliokuwa umekusudiwa, lakini vile vile kuangalia thamani halisi ya fedha iliyotolewa. Kuna swala la mikataba pia na mimi tunalipokea, tutaenda kuliangalia kwamba kwa nini labda mkoa wa Kagera uliamua kuchukua wakandarasi wawili badala ya mmoja, lakini kujua mgawanyo sasa wa majukumu yao kimkataba, lakini pia masuala mazima ya ubora na mpango kazi ambao wamejipangia kutokea sasa kwenda mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kamati yako nielekeze mikoa pamoja na wilaya zetu kuhakikisha kwamba katika miezi hii miwili iliyobaki hakuna kulala. Mipango kazi yao ijielekeze katika kukamilisha miradi hii ambayo haswa ya elimu, kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati na kuona ni namna gani watoto wetu wanaweza kuingia. Lakini si kumaliza tu, na taratibu pia za usajili ziende pamoja na masuala mazima ya ukamilishaji. Sije kafika wakati majengo yamekamilika, lakini tunakuja kuambiwa usajili haujafanyika na hatimaye inakuja kuwa kikwazo. Kwa hiyo nipende kusema tumelipokea, na kama ulivyoelekeza tarehe 27 mwezi wa 10 uongozi wa mkoa wa Kagera kurudi tena kuleta mpango kazi au kuja kujikomiti rasmi sasa ni nini watakifanya kwa kamati yako, nayo tutaipokea, wamekusikia na tutahakikisha kwamba tarehe hiyo wanafika mbele ya kamati bila kukosa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, nitoe pia rai kwa mikoa yetu. Mikoa yote 26 itanufaika na mradi huo wa kuhakikisha kwamba kila mkoa kunakuwa na shule moja ya sekondari ya kidato cha kwanza mpaka cha sita cha wasichana katika mkoa husika. Mikoa mingine mfano Tanga walikuwa wamepelekewa fedha, lakini kukawa kuna mgongano Kilindi, Korogwe, miezi mpaka imeenda, ibidi tuwanyang'anye fedha, ndio hizi ambazo zimeelekezwa katika mkoa wa Njombe. Kwa hiyo ombi langu kwa mikoa mingine ambako tutakuja, hebu tujitahidi tuanze kujipanga mapema Tusisubiri fedha kuja, tayari maelekezo yashatoka, fedha kote zitafika. Kwa waanze kujipanga, kujua katika mkoa X, katika ile mikoa 16 iliyobakia, tukileta fedha watazipeleka katika wilaya zipi, ili kuepuka ucheleweshaji, lakini vile vile ili kuepuka kupoteza muda, lakini pia na fursa hii.